Kuna namna inabidi uwe. Mara unajua mwana alivyoingia kwanza hapa ndani bwana Stani, nimemwangalia nikasema kweli Marioo kapata msanii.
Leo kazi ipo.
Leo kazi ipo. Hiyo umepaka mdomoni ni lipstick ni nini nini? Kuna vitu vya inaitwa nini?
Sio shadow, si ndio inaitwa shadow? Au sio shadow?
It's a kind of lipstick kwa sababu ina rangi kidogo.
Lip balm, inaitwa lip balm eh?
Lip balm haina rangi. Ni kama ninaopaka mimi. Ya kwake kidogo imeongeza udambu udambu wa rangi, so wengi huwa tunaita lipstick isipokuwa ina majina yake.
Si ndio? Stance vipi?
Shwari bwana.
Uko poa? Hiyo unapaka inaitwaje?
Nilikuwa nakula ubuyu.
Nakuelewa kaka, nakuelewa.
Mimi bwana napenda sana ubuyu, nakulaga sana ubuyu wa Zanzibar.
Wa Zanzibar.
Ubuyu la zenji ule.
Mimi nikajua umemetisha na kishati cha juu.
Hamna.
Bana karibu sana Planet Bongo mzee wangu.
Bwana, shukrani sana.
Si ndio?
Yeah.
Umependeza by the way na ubuyu wako pia.
Nashukuru.
Umeendana navyo kaka.
Noma sana.
Yaani ubuyu na fulana vimekutana.
Kama alikuwa ajui kama vimeendana, basi ajue vimeendana.
Bwana nakubali sana.
Na kikawaida kwa sababu unajua msanii ambaye yuko katika kampuni ndo anajua kila kitu ambacho kipo ndani ya kampuni. Wewe ni msanii wangapi kusainiwa na watu wa Bad Nation pale?
Mimi ndo msanii wa kwanza, kwa hiyo sijajua kama kuna wasanii wengine kwa sababu huwa tunafika tu ofisini lakini sijawahi kukutana na wasanii wengine, lakini mimi najijua kama ndo msanii wa kwanza.
Hajawahi kukuambia kwamba Chino Wanaman alikuwa ni msanii wao pale Bad Nation? Maana kuna kipindi Chino alikuwa anaenda kama msanii wa Marioo, au mimi nakumbuka vibaya bwana Richi?
Chino mimi najua alikuwa ni dancer wake. Hajawahi kuwa msanii wake. Nakumbuka alikuwa ni dancer wa Marioo. Yeah.
Ila hakuwa msanii wake.
Hakuwa msanii wake.
Alikuwa ni dancer tu.
Yeah.
Na wewe umekuta story hizo hizo kwamba pale Chino alikuwa ni dancer tu.
Yeah.
Ah, okay. Na mpaka sasa hivi zinabaki kwamba alikuwa dancer.
Alipokuwa chini ya Marioo alikuwa ni dancer. Kwa hiyo sasa hivi Chino amesimama kama msanii.
All right.
Si ndio? Bana, watu wamependa sana ulivyopiga live hapo by the way. Niko napitia comment za YouTube hapa kwenye, kwa sababu tuko live pia kwenye YouTube ya EastAfricaRadio. Moto ni mwingi sana wanetu, tafadhali tu mtu msije mkatuunguzia page kwa sababu ndio hiyo hiyo tunaoitegemea. Naona love ambayo mko nayo kusema za ukweli. Shout out sana kwa wote pia ambao mnatusikiliza pia sasa hivi. Naambia kipande cha airport pale sasa hivi Terminal 3 sauti ziko juu vibaya mno. Yaani watu hawataki hata kusafiri.
Watu hapana kabisa.
Ndege imetulizwa bana, sikieni tumalize Planet Bongo kwanza ndo shughuli ziendelee. So shout pia kwa Black Medusa anatusikiliza pale kwenye Beli sasa hivi kipande kile chote sasa hivi naambiwa maeneo ya Terminal ngapi ngapi huko. Uweza amini hata ukiwa hewani pia kwenye pipa unatusikiliza.
Hadi kwenye people wana tune Planet Bongo.
Yaani si uliko tuko.
Na unajua hii ni kitu nzuri sana. Kwanza mimi napenda aina hiyo ya uzalendo kwa sababu hili ndio show la taifa.
Si ndio?
Unajua unapokuwa mtu ambaye unalipenda taifa lako lazima uipende Planet Bongo.
Si ndio?
If you love your country, please you have to love Planet Bongo.
Wibego, wibego, wibego. Ya bana Stance sasa kuna by the way moja ya vijana ambao wamewahi kunishtua vesi zao ni wewe kakangu.
We beg.
Sijawahi kushtuka. Ila wewe ulinishtua.
Okay.
Ile vesi yako ambayo umepiga kwenye 225.
Yeah.
Ulivyoanza kuimba tu baby naomba uniweke. Nikasema bwana vipi tena kunani pale?
Nifanye.
Ilikuwaje?
Nikagundua ni namna fulani vya uandishi ambayo kusema za ukweli unakufikirisha kwamba anataka kusema nini huyu jamaa?
Lazima ustuke.
Baby naomba unifanye. Nini tena? Unifanye niwe wako daima. Sijui unaelewa. Kale ka uandishi kakangu waga mnahitaji kwenye Bongo Flava.
Kale ni kamfumo tu. 4 kwa 3, 5 kwa 2.
We.
Mahesabu fulani.
Hesabu fulani.
Bana.
Yeah.
Ukutana na watu wanakuambia kwamba labda ile verse ilitakiwa aimbe mwanamke.
Hapana, sijawahi kukutana nazo hizo. Yeah.
Kwa sababu ukisikiza ile verse ina sound kama sema hii jamaa, huyu jamaa kweli anajua kuandika. That's why pia inawezekana ulimwandikia Mutima ngoma kali sana, yule wa Kings.
Yeah.
Kwa sababu nikisikia na feel kwamba sema hii verse ujue jamaa kaua, lakini hii verse angeimba mtoto wa kike hii ilikuwa noma kwa namna ya delivery ambayo inaonekana kwenye ile na message ya ile verse yako wewe, unajua na majibizano ambayo yangeendana na verse ya kwanza.
Yeah.
Though uliua sana mzee wa kazi.
Ya bwana, shukrani.
Ulijirate ngapi wewe na bosi wako ukiangalia nani alimkalisha mwenzie? Usimwogope bosi, ile ni kazi yako kiongozi.
Nadhani asilimia zote zinaenda kwake kwa sababu pia yeye ndo alipiga msasa ile kazi. Kwa hiyo kuna vitu vingi alivipangua. Kwa hiyo asilimia zote zinaenda kwake. Mimi nabaki kama mwanafunzi wake ambaye ninamtazama pia natamani kufanya vitu kama anavyovifanya.
Hivi unajua Rich na Februari kwamba lebo nyingi sana Tanzania zina kawaida ya kumtengenezea mazingira msanii anayesainiwa Hata asiwe asimovershine bosi wake. Yaani hata namna ambavyo wanavyozungumza kijana unaona kabisa hataki kuingia katika eneo ambalo Omari atahisi kwamba kijana anaotambaa au kijana anaotambaa. Na mimi nikwambie, ngoja nikwambie kitu Stan, utafika sehemu ambapo unaweza ukaperform vizuri sana, watu wakasema huyu mtoto yule noma, Marioo mwenyewe anasubiri.
Yeah.
Sasa wakishasema hivyo watu mtaani, na wewe unavyozungumza utahandle vipi hiyo situation kipindi hicho?
Mimi natamani pia niwaachie wao waseme, kwa sababu pia mimi siwezi nikatoka nikasema mimi ni zaidi ya mtu fulani, lakini pia wakisema wao ndo wasikilizaji na wao ndo wateja wetu wakubwa wa muziki. Kwa hiyo wao ndo wanaweza kuwa na majibu sahihi, lakini mimi Marioo namwangalia kama darasa, yani najifunza vitu vingi kwake. Kwa hiyo siwezi kujilinganisha na mtu ambaye ninamwangalia. Kwa hiyo bado niko kwenye darasa lake. Yeah.
That's so good. Sasa Agosti 30, 2024 ndio uliachia 2025. Ngoma ambayo verse yake ilizua taharuki kiasi cha kumshtua Rich back in those days.
Yeah.
Mimi sikustuka kivile kwa sababu maneno ambayo watoto wa kike kwa tunatamka sana. Nifanye nini vitu vya Sasa baada ya pale ukatawala ukimya mmoja big time, ndio kwanza unarudi sasa hivi na hii sawa.
Umeyazoea. Mimi sijazoea.
Yeah.
Watu wanatamani kufahamu hapo katikati kulikuwa kuna maisha gani ambayo unaishi ya kisanii? Ulikuwa unaandika sana, unarekodi sana, na comment za watu ambazo zilikuwa zinasema kwamba Marioo pengine anakubania, maybe anaogopa unaweza ukawa juu yake kwa namna moja ama nyingine, mara baada ya ile verse kulichapa kwenye 225 na vitu vingine kama hivyo. Hapo ulikuwa unaishije na hizi comment ulikuwa unazipokeaje?
Nilikuwa naishi vizuri kwa sababu pia nilikuwa ninaishi pia maisha ya kisanii pia na maisha ya kawaida. Kwa sababu maisha ya kisanii labda ni kupendeza, sijui kwenda sehemu na nini, lakini mimi ratiba yangu ni asubuhi huwa naenda gym, nikirudi napiga maji nini, napata msosi, naingia studio. Kwa hiyo ratiba yangu mimi iko hivyo. Kwa hiyo pia hayo ni maisha ya wasanii. Kwa hiyo nilikuwa naishi katika usanii.
Alright.
Yeah.
So studio umeenda sana, kwa maana kwamba sasa hivi tukikwambia hapa tuachie hata album mbili tatu ama EP, vitu vinawezekana.
Yaani package ipo ya kutosha kwa watu tu waendelee kusubiri.
That's so good.
Yeah.
Hukuwa unarudi kule kwa washikaji zako ambako ulikuwa unauza chapati.
Yeah, nilikuwa sometime nikipata muda naenda kutembea.
Okay.
Yeah.
Ukikutana na wale washikaji ambao Marioo ndo walimkuta huko anauza chapati. Ukikutana nao huwa wanakuambia nini hasa?
Cha kwanza wanaamini kitu ambacho nakifanya kwa sababu wanaona tayari niko katika sehemu fulani hivi. Kwa hata nikikutana na watu wangu huwa wananiambia, da mwanangu, inabidi uendelee kupigana kila siku, yani kwa sababu ulishaonyesha mwanga, kwa hiyo endelea kupigania hichi kitu.
Si ndio?
Alright.
Kwa huwa wanazungumza hivyo.
Kwani Marioo alipenda nini hasa? Na mlikutana wapi? Chapati zako zilikuwa tamu kiasi cha akatambua na kipaji chako kingine ama ilikuwaje?
Swali zuri.
Hilo swali bora umeniuliza, nadhani ni story ndefu lakini nitaielezea kwa ufupi.
Alright.
Tupe maneno.
Mimi nianze kwanza na nilipozaliwa. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Ai, omboy.
Mimi mtu wa Mbeya, nimezaliwa hapana, sehemu moja inaitwa Songwe.
Mbeya wapi? Tukuyu. Tukuyu moja hiyo. Wapi? Songwe.
Ukishuka tu airport sasa hivi pale unaiona.
Ndio.
Oya. Songwe viwandani?
Songwe Viwandani.
Ah, tutaongea vingine off air.
Mkute ndugu yako huyu.
Ndo namwangalia.
Nimezaliwa pale Songwe Viwandani. Nilikuja Dar es Salaam kwenye mishemishe. Nililetwa na mzee wangu, alinileta nije kufanya mishemishe. Tulikuwa tunaamka asubuhi tunatengeneza mandazi na nini, tunauza shule ya msingi. Ilikuwa shule ipo karibu na tunapoishi. Kwa hiyo ukiachana na hizo mishemishe, lakini mimi nilikuja kimziki.
Okay.
Yaani nilikuwa
Hapo ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
miaka karibia, ilikuwa 2016, ilikuwa kama na miaka 19 sio.
Ah, umri ulikuwa shy, ulikuwa unatambua unachokifanya.
Nilikuwa najitambua fresh. Okay. Baada ya kuendeleza zile mishemishe, lakini mimi kabla ya kuimba nilikuwa na chana, yani nimetoka Mbeya na chana.
Ulikuwa rapper?
Kwa hiyo nilivyofika Dar nikakutana na anko wangu pale, huyo mtoto wa huyo mzee, naye ni msanii pia. Akanisikiliza ninavyochana, akaniambia, anko, punch yako ndogo, wewe inabidi uimbe, sauti yako yani ukiimba itakuwa noma.
Kweli?
Kwa Akaniambia niache kuchana. Kwa hiyo ndo mtu wa kwanza kuniambia mimi niimbe.
Okay.
Na ukaipokeaje? Kwa sababu wa vijana wa Mbeya kwa kuimba tena waambie tutoke Mbeya uje uimbe ubane pua.
Nilipokea vizuri kwa sababu nilienda kujifunza. Kwa hiyo nilivyokuta kile kitu alichoniambia kinakuwa kizuri, nikakiendeleza, nikaanza kufanya mazoezi ya kuimba, nikawa naenda kujiunga na wenzangu kuna mauwanja, kuna uwanja huwa watu wanafanya fanya mazoezi Tabata wapi ile kitu Tabata Bima mitaa ile pale ya.
Wewe sema tu Tabata, isikusumbue.
Tulikuwa naenda kufanya mazoezi pale. Kwa hiyo nilijikuta kila siku ninavyofanya mazoezi najikuta naweza kuimba. Kwa hiyo nikaanza pia na kujifunza kuandika mashairi ya kuimba.
Lakini mistari yako ile ya kurap bado unayo hata verse moja?
Na sasa hivi sikumbuki.
Ah, okay.
Ya, kwa hiyo nilivyoendelea kuimba, anko pia ashai kunipeleka studio, akanipeleka nikarekodigi nyimbo ya kwanza. Ilikuwa inaitwaje sijui, lakini sikuipendaga mimi mwenyewe.
So to make the short story.
Yeah.
Wewe na Badi ndo mlikutana vipi? Yani scenario iliyosababisha wewe na wewe mkakutana hapo kabla ya mambo ya chapati.
Kabla ya vitu vyote hivyo kukutana na Marioo ilikuwa 2021.
Hapo ya nyinyi mlimiti vipi? Ndio. Hapo na miaka miwili toka umeingia jijini. Twenzetu.
2021 niliachia nyimbo yangu inaitwa Najiachia. Hiyo nyimbo iliweza kusogea sogea baadhi ya sehemu, wasanii wakaweza kunitafuta, ukiachana na Chino. Chino alinitafuta Muma Bantu, alinitafuta wasanii wengi walipost post. Nakumbuka Muma Bantu alikuja hadi ofisini kwangu kwenye chapati pale, akanisalimia nini, akanipa hela kidogo ndogo.
Ulikuwa unauzia chapati Tabata? Twenzetu.
Kwa hiyo baada ya Muma Bantu kuja pale ofisini kwangu, nikapokea simu ya Chino. Chino naye alinitafuta.
Naye anataka chapati.
Hapana. Chino alinipigia mida kama saa 10 usiku hivi. Akanipigia akaniambia, mdogo wangu, nyimbo yako kali sana hii, naisikiliza toka asubuhi. Nyimbo yako kali sana. Nikamwambia nashukuru sana blaza. Akaniambia
At that time Chino pia alikuwa hajaanza kuimba, alikuwa ana dance tu.
Chino nadhani alikuwa ameshaanza kuimba sijui.
2021.
2021 itakuwa ndo anaanza kujitafuta bado hapo.
Alikuwa nadhani alikuwa bado hajaachia kazi.
2021 bado hapo.
Alijachanganya gari.
Kwa akawa ni mtu ambaye ananipigia, ananipa moyo na nini. Hakuniambia kama ataniunganisha na Marioo. Kwa hiyo kuna siku tu ananiambia nitumie nyimbo zako kama 2-3 hivi, nikamtumia. Kwa baada ya kumtumia nyimbo akamsikilizisha Marioo, lakini alimtumia kwa sababu Marioo alikuwa yuko South.
Bado.
Kwa alimtumia zile nyimbo ambazo nimemtumia akazikubali. Chino akanipigia akaniambia Marioo akirudi tutaenda kuonana naye. Kwa hiyo mimi nikaendelea na mishemishe zangu za chapati hapa na hapa. Kuna siku Chino akanipigia akaniambia njoo Sinza pale kwake. Kwa hiyo nilienda pale kwake lakini sikumkuta. Uzuri kwake nilikuwa napajua nishai kwenda mara moja. Kwa hiyo nilishinda pale kwake nikala nini. Mida kama saa 1 hivi akawa amekuja yeye na Marioo. Chino alikuja na Marioo. Kwa hiyo ndo kwa mara ya kwanza naonana na Marioo na ndo mara ya kwanza tunajuana.
Da, kumbe Chino ni mtu wa maana sana.
Kwa hiyo Chino ndo mtu ambaye kaiunganisha hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia ambariki sana Chino.
Kwenye moment ambao Chino katikati pale waliwashianaga moto na Marioo, wewe ulikuwa una feel kitu gani? Kwa sababu at that time wewe unakaa kwa Marioo, si ndivyo? Unakuwa una feel kitu gani? Bosi inabidi umbembeleze atulize hasira, na alokuunganisha na tajiri naye pia naye inabidi umbembeleze asigombane na tajiri.
Sasa mimi sijawahi kusikia wakigombana.
Hujai kusikia alikuwa mdogo wangu, huingii mtandaoni, simu huna.
Mambo ya kuwekeana sumu kusikia brother.
Hujasikia kabisa, utakuja kuniua.
Sijawahi kusikia. Inawezekana zikogo tu huko, lakini huwa si tunaishiki kama familia pale nyumbani. Sijawahi kusikia hiyo sanaa.
Kweli?
Yeah.
Hawa wanatuchukulieje wewe bwana wewe? Parimasa, msanii vipi?
Wewe umeisikia lini kama ishawahi kutokea hiyo issue? Hawa mabwana wawili walishawahi kumeindiana mpaka kuna mmoja akasema unataka kuniwekea sumu. Marioo ndo alisema unataka kuniwekea sumu kijana wangu uniue.
Kwa sababu Marioo si alilazwa. Alilazwa hospitali.
Alilazwa.
Marioo nakumbuka alilazwa, lakini aliumwa tu magonjwa mengine, lakini
Ako alitudanganya, kwa alitudanganya tajiri yako.
sina uhakika kama kuna hicho kitu kilikuwa kinaendelea, lakini mimi sijawahi kusikia. Lakini Chino huwa anakuja nyumbani, kwa hiyo sijawahi kuona hiyo kitu. Ndio maana na mimi nimekuwa surprise na nyinyi
Kwa kipindi kile Marioo analazwa, wewe ulikuwa unajua anaumwa na nini? Typhoid, tumbo, kichwa, malaria?
Aliumwa tu, ni magonjwa, si binadamu, aliumwa tu kawaida.
Na Chino alikuja kumuona.
Alikuwepo.
Kwa walikuwa wanatuigizia blaza.
Ndio mambo haya je.
Ndio maana na mimi pia nakuwa kuna upande wenu wa kubaki na shangaa kwa sababu sisi hatujawahi kusikia ugonjwa.
Kwa wote tushangae sasa. Inabidi tuanze kushangaa
Hapa ndani tukiwa wengi na bado tunashangaana.
kwamba vipi bwana? Bana, by the way natamani kusikia kutoka kwako. Uniambie fursa ambazo vijana kama vijana kutoka wewe kuuza chapati, kutoka kukutana na wasanii ambao wanakuja kama wateja na baadaye kukukaribisha kwenye fursa ya muziki, kwa sababu muziki kama imekuwa fursa sasa hivi, vijana wanajiajiri sana huku wanalea familia zao.
Yeah. Yeah.
Wewe fursa ambayo umeiona kwenye muziki sasa hivi, niambie kitu gani ambacho umekisense kwenye muziki na umeona kabisa kwa sasa hivi ukweli ukweli kabisa huu upande wa burudani bana, imekuwa rahisi sana, kuna fursa hizi hizi na hizi ambazo umeziona nje ya uuzaji wa chapati ambao ulikuwa unaufanya.
Kwenye mziki bwana, kwanza hakuna kitu kirahisi. Kwa sababu mziki pia nao ni kazi ngumu sana, hata ukiachana na chapati. Chapati ni unga tu, naweza nikakanda kanda, yani ni mfumo ambao upo, lakini muziki upo tofauti na chapati.
Ndio.
Kwa muziki kwanza unahitaji ufikirie kitu gani unakideliver watu wakipende. Ukiachana kwanza na kusikiliza biti. Yaani unaweza ukapewa biti, biti sio linakuwaga halina kitu chochote, halikupi direction yoyote. Kwa hiyo wewe ndo unatakiwa ufikirie nini, kitu gani kinakaa kwenye biti.
Ndio.
Kwa hiyo mziki ni kazi ngumu sana kuliko hata hiyo chapati.
Du.
Kivipi? Mtu anayekusikiliza sasa hivi ukimwambia muziki ni kazi ngumu kuliko kukanda chapati, anaona kama hutaki watu waje kwenye sanaa. Yaani vipi huyu janja ameacha yeye kukanda chapati anaimba hapa anatuambia sisi tusije vipi ya?
Kwa nini asiendelee kukanda chapati aimbe?
Kivipi yani hizo fursa ambazo zipo huku ambazo zinahitaji pia uwe na akili nyingi kama ulivyosema ni zipi?
Cha kwanza mziki sasa hivi umebadilika. Kwa hiyo unabidi uwe unajua saundi hii ni ipo kibiashara au saundi hii sio muda wake. Yani hata mashairi unayoyaimba wewe unajua tu kabisa sasa hivi watu watayapenda au hawatoyapenda. Kwa hiyo biashara inataka pia wewe mwenyewe ujitambue. Yani mziki wenyewe unataka wewe ujitambue kwanza. Kwa hiyo kama watu pia wanapambania mziki, nadhani tu wajifunze zaidi. Mziki unahitaji huo unajifunza kila siku.
Hivi sasa hivi ni mashairi gani ambayo hayapo sokoni? Maana nikiangalia namna ambavyo watu wanaimba ni kama vile kuna vyenye pia wanafanya. Ni mashairi gani ukiandika sasa hivi unakuwa uko off top, yani ya mzee wangu watu kuelewa Gen Z.
Kuna mashairi kama katoto, sijui katoto, sijui chocolate. Yani kuna mashairi fulani yale ambayo yamezoeleka. Sasa hivi watu pia wanahitaji content. Kwa kama unaandika ni story, andika story. Kama unaandika ni comedy, andika comedy. Kwa sababu mziki pia hauna limit. Yeah.
Kwa hiyo kwenye upande wewe sasa hivi unawakilisha wasanii wenzako, umeingia Bad Nation pale, power ambao wako nao Marioo ni kwenye mikataba hii ukisaini sometimes wanakuandikiaga pale kabisa usije ukaenda kuprovoke kwa kutumia lebo yetu kwamba lebo tumesema lazima upate utaratibu. Kuna namna fulani ukitoa tamko wewe la kuhusu Bad Nation sisi tunaliamini. Yaani sasa hivi ukisema hapa bwana Bad Nation pale tunashindiaga chai tu, sisi tunapitisha mwanetu sasa alikuwepo pale.
Sijui.
Kwa namna ambavyo unaiona, unaziona lebo za Bongo, unaona lebo zinatengeneza fursa kwa vijana wengi au sasa hivi imekuwa tofauti? Kwa sababu wengi sasa hivi wanaoingia kwenye lebo wanatamani kutoka. Kwa hiyo mkiona vijana wengine pia mnaingia nyie, tunaona kama bwana huu vipi ukameza mabomu. Kunaingilika huko. Ni fursa ambazo vijana pia inabidi waziwekee userious kabisa kwenye muziki kwamba mimi nipambane, lakini inabidi niingie kwenye lebo fulani tuondoke.
Fursa zipo. Yaani nafasi zipo. Hata sisi pale kwetu, kama wewe ni msanii ambaye una kipaji kinaeleweka, unajua kuandika, una vocal nzuri, milango ipo pale, inabidi tu ufike ofisini uonane na viongozi, waangalie namna gani wanaweza kukusaidia. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe sasa uwe noma.
Hivi kwa Bad Nation kama unavyosema ni lazima mtu awe anajua kwanza kuandika, eh? So tu unaimba kama kasuku unaweza kusumbua watu.
Cha kwanza msanii hicho ndo kitu kikubwa, anatakiwa uwe unaweza kuandika.
Kwenu nyie, kwa sababu kuna watu wengine unawezekana ukawa unaimba tu watu wakaona hii hela. Bad Nation pale cha kwanza ni uandishi, sio?
Cha kwanza ni uandishi.
Kalamu lazima iwe noma.
Japo kwa watu washavuka huko mnajua sasa hivi eh.
Kalamu lazima.
Ndio maana
Ayra Starr sasa hivi kina Tyler sasa hivi hawana muda wa kuandika mangoma.
Oh.
Wataona watu wao special, wale watoto wa Mavin wale kazi yao kubwa wao ni kuimba tu.
Kuimba tu na oh.
Kuna watu 12 wanalipwa kwa ajili ya kulala amke Stans huyu akiimba hivi hii iti. Wa Stans uko wapi? Njoo studio kuna ngoma yako hapa.
Na kuna ChatGPT pia.
unajua kwa nini ile imewezekana? Unajua kwa nini ile imewezekana? Sasa pale mkubwa sikaamua kubwa katupa taulo. Mkubwa Don Jazzy pale sasa hivi katupa taulo, atoitoi mangoma na nini.
Da.
Lakini sasa wazee wa kazi bado hapo field.
Wewe ukikutana sasa hivi na waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, utawashauri kitu gani upande wa sanaa? Utawaambia kitu gani na utatamani kitu gani kifanyike?
Nikikutana naye kuna vitu vingi.
Vipi, utaomba picha au
Hamna, yani tubo vitu vingi wao wenyewe pia wanavijua hivyo vitu tunavyovihitaji. Kwa hiyo hata nikikutana naye nikimuelekeza hivyo vitu nadhani itakuwa ni kitu ambacho wanakijua. Sema tu kuna vitu vingi sijui tuseme, yani kuna vitu vingi tu ukiachana na yani support ziwepo nyingi
kipi?
Support kutoka kwa nani? Kwa viongozi.
kwa viongozi pia. Kuna watu mtaani
Support gani? Mnataka support gani?
Ili kiongozi aonekane anakusupport inabidi afanye nini? Aje kwenye show yako.
hapana. Kuna vitu pia watuwekee vinahitaji vitengenezwe. Kuna watu wanatamani Tanzania kuwe na arena za watu kuperform. Kwa hivyo pia ndo vitu ambavyo ninaweza kuvisema, arena sijui nini, yani vitu vingi kama hivyo.
That's so good. So mnataka arena wasanii na ngoma pia mtoe.
Yeah. Tunataka na sisi tuwe na arena tunaweza kuperform.
Sio unatambulisha 2024 unakuja kufanya kazi nyingine 2026. Ulikuwa unakwaza watu, sijui ulikuwa unajua.
Hamna, nadhani pia nilikuwa nipo katika wakati mzuri wa kuwatengenezea burudani iliyokamilika.
All right.
Yeah.
Unajiona miaka mingapi pale Bad Nation? Baada ya hapo inabidi uwapishe wenzako na wewe endelee na shughuli zako, kwa sababu hakuna hadi leo hii msanii yoyote ambaye amesimama kwenye lebo amesustain, yani wa kwanza kutambulisha sijui alikuwa watatu, hadi leo bado yupo lebo hiyo hiyo, hakuna. Wewe unajiona baada ya miaka mingapi utakuwa tayari ushamaliza, umesema upo unajifunza elimu ushaipata na graduation ushafanya, unachimba wenzako waingie tena.
Nadhani mikataba tukimalizana tu yeah.
Ndio unachimba.
Ya kwako mwisho lini mikataba umesaini mpaka mwaka gani?
Miaka mingi kwa uongozi wenyewe unajua.
Miaka 10.
Nikimaliza tu hata nyinyi pia mtakuwa mashahidi, mtaona.
Kwa hiyo
Sasa
I say utuambie kwanza kwa sababu gani?
ukimaliza uongezi.
Mara nyingi huwa mnarudi hapa hapa, wewe ni yakitokea ya kutokea. Kwa sasa sisi tunataka tuwe sehemu ya mashahidi zako.
Nilipe bilioni 2.
Mikataba ikiisha, kama tunaendelea na kazi tunaendelea. Kwa mpaka mikataba iishe. Siwezi kusema sasa hivi ndo kwanza tuko kwenye muhula si wangapi, kwa hiyo
Ndo kwanza umeanza.
Kuna ya kutaka wewe utoke mwenyewe yani, unaanza usitake kusubiria ifike.
tusubiri mkataba uishe.
Kuna ya kutaka wewe sasa. Inabidi wape bilioni ngapi pale Bad Nation?
Sasa inategemea bado.
Inategemea na nini? Bilioni hizo hazitegemeagi. Hizo ni zimeandikwa kwamba bwana Stans ukitaka kuondoka B3.
Bado ndo kwanza project ya kwanza ndo imetoka ndugu.
Wewe mkataba umeusoma lakini maana unacho
Anstoni kaondoka Wasafi hajatoa hata ngoma. Kwa kutoa ngoma sio kipengele.
So kipengele. Wewe mkataba wako umeusoma vizuri kabisa, umeangalia.
Ya mkataba wangu nimeusoma vizuri.
Sasa kwa nini hujui kipengele cha kwamba ukivunja mkataba unalipa shilingi ngapi?
Bi ngapi? Bi ngapi unalipa? Ili tujue tunakuchangisha kama Ibra au tunafanyeje?
Sasa hiyo pia sio kitu cha kuweka wazi kwenye media.
Lakini huwa kinakuja kukaa wazi mwisho wa siku.
Michango yetu inakuwa hadharani.
Hadharani. Ah, brother sikiliza, nitumie hata jiwe 5 hapo mdogo wako.
Lipa namba hii kama Motra.
Ndiye lipa namba hii.
Mikataba tu itaongea. Kwa hiyo ikifika muda wake imeisha, tunaweza kurenew, tuna renew.
Ni kipengele gani kwenye mkataba wako ambacho kilikushawishi ukasema hiki ngoja mimi ni sign hapa nifanye kazi na watu wa Bad Nation, this is good, hii ni nzuri Mwaisa?
Wana ofa nyingi.
Katika ofa zao
Ofa kubwa.
baadhi,
Ofa kubwa pia ni mafunzo ninayoyapata pale CLP.
mbali na mafunzo, hiyo mafunzo tushajua upo na Marioo, nini kingine?
Wanasimamia kila kitu changu, na maana labda Sehemu ninapoishi labda usafiri na nini. Kwa hivyo vitu vyote viko chini yao mpaka nitakapomaliza mkataba. Kwa mimi kwangu naona kinachotakiwa sasa hivi ni kufanya kazi. Kwa hiyo inabidi nifanye kazi, hicho ndo kitu ambacho kinatakiwa.
Na upande wa mchuzi mpunga, kwa sababu watasimamia usafiri unapokaa, nimesikia pia unakaa kwake au shama?
Niko kwangu.
Au shama umetoka kwa Marioo unakaa kwako, eh?
Yeah.
That's so good. Sasa watakupangia nyumba, watakupatia gari, masuala ya usafiri, pengine hata kudress, utadress fresh.
Yeah.
Mpunga mimi nikitaka sasa piskali. Unalipwa vizuri?
Mpunga upo. Yeah.
Kweli.
Yeah, nalipo vizuri.
That's so good. Hivi zile comment za kwamba huyu anacheza cheza na Kajala, amna anaweza akapitana kwa sababu wana bang video zao. Ai, wanacheza wanajiachia sana. Wewe unazipokeaje zile comment?
Nasipokea vizuri kwa sababu pia yawezekana watu wengi wanajua vitu vya mitandaoni kuliko vitu ambavyo vya yani si ambavyo tunaishi.
Vya uhalisia.
Yule ni mama yetu, tunamheshimu na anatuheshimu. Kwa hiyo ukiachana na mambo ya mitandao, ukitukuta nyumbani sisi tunamheshimu, ni mama yetu, hatuwezi kumvunjia heshima.
What's so special about Kajala? Kajala ni mtu wa aina gani kwa upande wako?
Ana upendo mwingi sana mama yetu, anatupenda sana watoto wake.
Okay.
Yeah.
Huwa mnagunduaje kama hapa anaonyesha upendo?
Wanatufanyia vitu vingi. Mimi hata majuzi kati hapa wamenifanyia surprise, ilikuwa birthday yangu. Nimeitwa tu twende sehemu, nimekuta wamenichomea nyama, sijui nini, yani kila kitu wameniwekea vitu vikubwa. Kwa hiyo yani upendo wao mimi unanitosha.
Konde alikuwepo?
Konde hapana.
Hakuwepo?
Sijamuona.
Hujakuta kwa Konde unamuita nani sasa?
Konde. Konde.
Kwa sababu Kajala ni mamako.
Ah, pagumu hapo.
Ah, no. Kajala wewe ni nani yako?
Watu wapendi heshima zao.
Konde mimi ni msanii mwenzangu.
Hawezi kuwa msanii mwenzio.
Inabidi Konde umpe heshima.
Kifamilia hawezi kuwa msanii mwenzio. Anakuwaje msanii mwenzio Konde?
Sijawahi kutambulishwa kwamba huyu ni baba yako.
Kani Kajala unamuita nani? Wewe Kajala unamuita nani?
Namuita mama.
Sasa mamako sikavalishwa pete juzi au hujaona? Na kaposti kwenye Instagram yake.
Sikuwepo. Wewe umeniona mimi kwenye hiyo kuvalishwa pete?
Tunakwambia sasa kavalishwa pete.
Tumekuona kwenye hiyo surprise ya birthday juzi. Birthday yako ilikuwa tarehe ngapi?
Eh?
Birthday yako ilikuwa tarehe ngapi?
Ilikuwa tarehe 23.
Juzi hapa. Si ndio? Sasa Kajala kavalishwa pete, amekuja kwako kama mke wa mtu sasa kuondoa kufanya surprise. Kwa manake Konde anajua kama baba kijana kazaliwa, kama baba ametoa fungu.
Tutamwita baba.
Kwa Konde unamuita kama mdingi mzee.
Nikikutana naye itakuwa mdingi.
Oba hata kolabo sasa ndio muda wa kulia huu. Mzee naye alewekaga anakujaga na kuchimba. Chukua kolabo amsha.
Wanasema kwa sasa hivi Konde akiingia pale Bad Nation anaingia kama mshua. Kwa wala kina Omari wote wale mkubwa kama vipi bwana?
Mzee wa busara fulani atoa ushauri. Unajua hii lebo inabidi twende Mtwara tuchukue na vijana pia. Konde ndo anakuwa anaingia hivyo kama mtu wa ushauri kuna dadeki. I like it kusema za kweli, napenda hiyo kitu. Na tamani kweli kuona pia mkifanya kazi ya pamoja na Konde. Itakuwa noma sana. It's been a while by the way kushuhudia ama giant pia wakiwa wana push new generation, yani vijana wanaokuja.
Yeah.
Yeah.
Natamani iwe kama mbele inavyokuwa Nigeria pale. Anaweza katoka mtu kaiti na kangoma yake kamoja tu, Davido kambless collab ameondoka zake mazima.
Yeah. Kweli.
Sasa kidogo inachukua time, inabidi ukukuruke kweli kweli, yani uachie mikwaju yako wewe mwenyewe mwenyewe hata 7 8 ndo mablaza wanaona kama kijana kweli yuko vizuri, tuondoke. Kwa natamani nione kama hivi Stans kaachia dude lake la kwanza tap, sawa hiyo hapo hiyo.
Tuondoke.
Konde huyu humu tuchape dude lingine na sio remix.
Madude tutafanya kwa sababu pia tuko karibu karibu sana. Tutafanya.
Na mzee.
Na mzee.
Mbona kama heshima yake inakuja kwa tabu yani ya kutafutwa yani.
Heshima ya Konde inataka kulazimishwa.
Jamaa.
Heshima ya Konde yani ni kama heshima ya kulazimishwa hivi. Mzee yule.
Mzee
Au ukiangalia umri mnapatana, wewe ni 29 sasa hivi au 30. Huko hapo nadhani 20 na kitu.
20 kitu.
Kwa hiyo Konde kwa sababu 9 ni 30 hapo 31 30, unaona blaza na unawezaje kumuita blaza mzee wangu?
Ndio. Bana, nilikuwa nasikiza unavyoimba hapa. Ni bingwa by the way kwenye live. Congratulations. Bad Nation amepata kijana.
Yeah, thanks.
Mimi nilikuwa nimekuja kuja sana pale maskani Bad Nation na kujaga kujaga nimekuona. Kwa hiyo talent yako pia na imani ni kubwa sana. Kwenye ngoma yako umeanza yani kama ting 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 ting.
Yeah. Yeah.
Bosi wako yeye mangoma hayo sasa hivi sio mchongo wake wala nini. Si unaonaga mangoma hayo? Ha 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 kashavuka huko yani kwenye hao tena sio biashara yake yani kuna muda anasikilizia sana.
Ashavu.
Ushauri wake kwako kuja na ngoma ya staili hii ilikuwa ni nini? Kwa sababu kwenye muda ambao mfano yeye ametoka kuachia Olua vibe kinoma, afu anakuleta wewe unakuja na upole upole. Yeye anakuambia kitu gani kuhusu muziki?
Nadhani inabidi tu watu wanisikilize vizuri, kwa sababu ukiwapeleka watu kwenye kucheza watu watacheza kuliko kusikiliza. Kwa hiyo inabidi watu pia wanipe sikio, wasikilize ni kitu gani naweza kukiandika, melody, yani mtu akae chini anisikilize vizuri. Kwa hiyo baada ya hapa nitaanza kuwachangamsha mdogo mdogo. Kwa hiyo inabidi watu kwanza wanisikilize. Yeah.
And by the way, mi naungana na msanii hapa Bwana Stans. Kwa sababu gani unajua? Mimi nishawahi kumshuhudia Sallam SK Mendes akimua Mbosso Mlimani City hiyo. Unajua Mbosso hii muziki ambayo unaoifanya hii ya Bongo Flava, Bongo Flava, mimi sikubali sana. Hii sio biashara hii. Ila sasa hivi ukiangalia kibongo bongo Mbosso na Bongo Flava zake ni ndo kama namba moja hivi. Kwa hiyo kuna muda watu wanatoa ushauri unasikilizwa kwa sababu ni watu wanashauri, lakini sokoni bidhaa ambazo zinazochukuliwa saa nyingine ni tofauti hata na wanavyozungumza wadau wenyewe. Mimi nataka nijue wewe kama msanii unaamini nini katika saundi yako?
Yeah.
Yaani wewe unaamini kitu gani sasa?
Mimi naamini kwenye kazi nzuri tu. Hata hiyo nyimbo ya kusikiliza ni kazi nzuri pia. Kwa hata nikipeleka nyimbo ya kuchezeka muda huu itakuwa ni kazi nzuri pia. Kwa hiyo hatuwezi kutoa kwamba ni nyimbo ya kuchezeka iwe mbaya, hapana. Tutafanya kitu ambacho kitakuwa kiko perfect.
Speaking of Marioo na ushauri wake kwenye kazi zako, nimependa na vitu vingine vinavyofanana hivyo. Lakini nilipopost cover kwamba tutakuwa na Stans leo, kuna wadau wangu ambao wana namba zangu, maana nimepost kwenye status zangu.
Ndio.
Wawili watatu hivi wamekuja na comment inafanana guys, like wewe ni msanii mkali mkubwa, wanaweza wamesema hivyo, mkubwa na maandishi, melodies, utata, noma na nusu, kila kitu. Lakini unaona kama Marioo anavyokupeleka na kupeleka ile kikawaida, kwa sababu wewe Marioo tayari ni mkubwa. Umeona tofauti na record label nyingine na kusupport na kupusha harakati za wasanii. Kuona kwamba ndo kama hivi, yani umekuja mwenyewe, unajua sawa tumeachia sawa, lakini hafanyi kwa ukubwa ule ambao watu wanatamani kuona. Comment kama hizo wewe unaweza kuwa unazipokea kwa namna gani, na yepi maoni yako kwenye hilo?
Maoni yangu kwenye hilo, nadhani anataka kunipa nafasi ya mimi kufanya kitu.
Yes.
Kwa hiyo yeye mwenyewe pia yuko katika kuniangalia kwamba kijana unafanyaje kazi yako. Kwa hiyo mtu anaweza akakufikisha sehemu fulani mpaka hapa, alafu anakaa na kuangalia, je, unaweza kwenda mbele? Kwa hiyo sasa hivi niko katika harakati za kujipambania, lakini yeye yupo na anasimamia kila kitu.
Alright.
Kwa hiyo mimi sasa hivi ndo natakiwa kufanya zaidi kwa sababu ni kazi yangu.
Ufanye wonders. Okay, that's so good. Umeelewa?
Nimemuelewa kwa maana kwamba kapewa space tuone mbawa zako zinaenda mpaka wapi. Ila kitu kingine ambacho nimekigundua kwa wasanii wa karibuni kina nyinyi, nimegundua kwamba hamwajui sana wasanii ambao walianza kwenye miaka ya 2000 pale mpaka 2010. Wengi mnawajua ni kizazi cha kina Diamond Platnumz. Wewe wale mablaza wale ambao walianza na kina Dully unawafahamu fahamu wale?
Baadhi yao nawafahamu.
Hebu nitajie watu kama watano hivi ambao unawakumbuka kuanzia 2000 mpaka 2010 waliotikisa game pale yani.
Mimi nakumbuka wakati mdogo nilishawahi kusikia ile nyimbo ya si ni Chege na nani yule. Tukaruke. Kwa hiyo mimi kwa kipindi kile nilikuwaga nawajua wasanii hao, TMK, kina Dully Sykes, kina Alikiba, Diamond pia yupo.
TMK hao. Diamond Mtoe hapo.
Diamond hatoki.
Alikuja mwishoni.
Okay, nani mwingine? Wako wengi. Asema kwa kipindi kile pia nilikuwa mdogo, kwa kuna watu wengine majina yao nilikuwa siwezi.
Si ndio? Eh bana, Stans, tunataka utambulishe brand new joint yako sasa hivi hapa kupitia Planet Bongo. Umeipiga live lakini inabidi tuisikie yenyewe kabisa kutoka studio ikiwa imepigika vizuri kabisa. Amepiga nani beat hiyo?
Biti kapiga Kanibali.
Kanibali, kijana wenu kabisa pale pale, na mwaka huu kweli watawakoma mnaye wenyewe tu.
Yeah.
Kazi ipo. Itambulishe dude tuondoke baba.
Okay, bwana, goma letu linaitwa Sawa. Linapatikana kila kona, linapatikana kote, watu wa support. Ndo mchongo ndo umetoka. Pia kuna vitu vingi vinakuja kwa watu wa support Sawa, linapatikana kote.
Si ndio?
Yeah.